Azam Simba mechi ya kisasi kwa Mkapa. Kuna madeni mawili ambayo mojawapo linaweza kulipwa au kuendelezwa katika ligi kuu bara wakati Simba itakapovaana na Azam FC leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 1 kamili usiku. Deni la kwanza ni Simba kulipa kisasi cha kuchapwa 1-0 na Azam FC katika mchezo wa kwanza baina yao uliochezwa uwanjani hapo Oktoba 27 mwaka jana, na iwapo atapokea kichapo au sare, maana yake amekubali kuwa vibonde wa Azam msimu huu. Lakini deni la pili ni Azam FC ambao ni utumwa muda mrefu dhidi ya Simba kutokana na kupoteza idadi kubwa ya mechi timu zitakapokutana. Licha ya kupoteza mchezo wa mzunguko wa kwanza, Simba ina historia ya utemi dhidi ya Azam FC na kuthibitisha hilo katika mechi 10 zilizopita imeibuka na ushindi mara 5, Azam mara 1 na sare 4. Ni nadra mchezo baina ya timu hizo mbili kumalizika bila bao kufungwa, na takwimu zinaonyesha mabao 23 yamefungwa katika mechi 10, ikiwa ni wastani wa mabao 2.3 kwa kila mechi. Wakati wenyeji Simba wakiingia wakiwa na mwendelezo bora wa matokeo katika mechi za ligi ambapo wameshinda 5 mfululizo zilizopita, Azam FC imekuwa ikisuswa. Wakati wenyeji Simba wakiingia wakiwa na mwendelezo bora wa matokeo katika mechi za ligi ambapo wameshinda 5 mfululizo zilizopita, Azam FC imekuwa ikisuasua ambapo katika mechi 5 zilizopita imeshinda mara 2 na kupoteza 3. Kila upande unalazimika kupambana kwa machozi, jasho na damu ili upate ushindi ambao utaufanya ujiweke katika nafasi nzuri ya kutimiza malengo. Ushindi wa Simba utaifanya ifikishe pointi 56 na kuzidi kujichimbia katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 3 pungufu ya vinara Yanga, hivyo kuendeleza kuweka hai matumaini ya kutoa ubingwa msimu huu. Kwa Azam FC ushindi utaisogeza hadi nafasi ya 3 kwa pointi 45, moja zaidi ya Singida Big Stars. Kocha msaidizi wa Azam John Mutambala alisema watawakosa wachezaji wawili, na nukuu alichokizungumza: "Tumejiandaa vizuri na tulikuwa na wiki nzuri. Tumejiandaa vizuri na tulikuwa na wiki mbili za maandalizi ya mchezo wa siku ya leo. Katika mechi hii tutawakosa Bruce Kangwa na Idris Mbombo ambao wanatumikia adhabu ya kukosa mchezo mmoja baada ya kupata kadi 3 za njano, alisema Mutambala. Simba ina furaha ya urejeo wa kiungo Sadio Kanouté. Na nukuu kilichozungumzwa. Jumatatu nimezungumza na wachezaji wangu nikawaambia wasahau yaliyopita na Simba ina mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri kwenye ligi. Hii ni fursa nzuri kuendeleza ushindi kwenye ligi, alisema kocha wa timu hiyo Robertinho. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.